Kule Tana River, viongozi wa kisiasa wa ukanda wa Pwani wameanza kuweka mikakati ya kuiweka Pwani mbele kung'ang'ania nafasi ya wadhifa wa kiti cha unaibu rais. Katika mkutano uliofanyika mjini Hola, kaunti ya Tana River, viongozi hao walisema idadi kubwa ya wapiga kura ndio itakayoongeza ushawishi wa Pwani katika maamuzi ya kitaifa na vilevile kuipa sauti katika mchakato wa unaibu rais. Viongozi hao wamewahimiza wakazi wa Tana River kupiga kura kwa idadi kubwa mwaka ujao.
Wanaongea mambo ya kura nyingi. Kuna watu wanasema wako na kura milioni 4, wengine wanasema wako na milioni 7, wengine wako na milioni 3.5. Sisi tuko 1 point something. Are we serious? Kwani si hatuoi? Hatuzai?
Kura ya mwaka ujao ni kama ile safari ambayo inapangwa, yaani safari ya kesho inapangwa, safari ya kesho inapangwa. Tukasema kwamba hata japo tumepiga kura, lakini kura yetu ni kidogo. Tungependa mwaka ujao iwe kura ya heshima.
Watu wakizungumza kule Nairobi wanasema kwamba no, rais achague Nyanza, atoe naibu wa rais huko. Wengine wanasema la hasha, rais aangalie Western, atoe naibu wa rais kule. Hakuna hata mmoja anasema rais atoe naibu wake wapi? Pwani. Hakuna. Sababu kura zetu ni chache. Manake hata wewe ikiwa unataka urais, unataka naibu ambaye atakuja na kitita kikubwa.